Ndiyo, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi nanga yetu tunaitupa pale kwenye klabu ya Yanga, klabu ambayo ilifanya vyema kweli kweli kwa misimu mitatu mfululizo kwenye ligi ya ndani bwana, walibeba ubingwa, wakabeba na wakabeba tena. Lakini ikumbukwe msimu kabla ya msimu uliopita Young Africans walicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga hao hao walicheza pia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu kabla ya msimu huu. Tena walistahili kutinga mpaka nusu fainali, ila mwamuzi hakuwa upande wao. Mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, Young Africans, goli la wazi, goli original kabisa la Stephane Aziz Ki lilikataliwa. Lakini stori yangu haiko huko. Stori yangu leo ni juu ya mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga. Hakika Young Africans baada ya kufanya vibaya kwenye michezo kadhaa ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na michezo miwili mfululizo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wamedhamiria kuboresha kikosi chao. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Na kukulitambua hilo, Young Africans wanaanza na injini ya timu kama tunavyoifahamu. Young Africans kwenye eneo lao la katikati mara kadhaa wamepata muhimili mkubwa mno, na hapa kwa sasa tunapozungumza muhimili wa timu hiyo ni Khalid Aucho. Khalid Aucho ni miongoni mwa viungo bora kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ameisaidia Yanga kwenye mashindano kadha wa kadha. Uimara wake umeipa Yanga mafanikio makubwa, na pasio na shida wala shaka yoyote, pindi anapokosekana kiungo huyo kutoka Uganda, Young Africans ina safa kweli kweli, hasa kwenye eneo la kiungo. Lakini wana Yanga wamelitambua hilo na kuona kwa sasa wanahitaji mchezaji ambaye anaweza kuwa backup sahihi ya Khalid Aucho. Taarifa zilikuwa nyingi juu ya usajili wa bwana mdogo anayefahamika kwa jina la Kevin Nashon kutoka Singida Black Stars, na taarifa zinaeleza ya kwamba usajili huo umekamilika kwa 100%. Kevin Nashon atakuja katika klabu ya Yanga kwa mkopo wa miezi 6, na hapo hakupo na stori yangu. Stori yangu ni kiungo fundi kweli kweli ambaye anatajwa kuja kuchukua mikoba ya Khalid Aucho ama kuja kuwa backup ya mchezaji huyo Khalidi mwana wa Aucho. Yes, Young Africans kwa sasa wanatazama namna ambavyo wanaweza kupata saini ya Miki Oseti kuja kucheza katika timu yao. Ndiyo, Yanga Sports Club wanakaribia kukamilisha uhamisho wa kiungo mkabaji raia wa Kongo Miki Ever Oseti. Inaelezwa wanataka kukamilisha uhamisho wake kwa sababu mwishoni mwa msimu huu wataachana na Khalid Aucho. Khalid Aucho mwenyewe alitamka kwenye vyombo vya habari huenda msimu huu ndio kawa msimu wa mwisho wa yeye kucheza kwenye ardhi ya Tanzania na kuitumikia timu hiyo ya Yanga. Khalid Aucho, ikumbukwe, miezi mitatu iliyopita alieleza matumaini yake ya kucheza nje ya Tanzania ama kustaafu kabisa kutokana na umri ambao yuko nao. Khalid Aucho ameona kwenye soka ni bora tu atandike daluga. Miki anatokea katika timu ya Saint Eloi Lupopo iliyoko Kongo, lakini amezaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 1999. Huyu ni balobalo, yani bado kijana mdogo, umri wake takriban miaka 25. Ndiyo, pasio na shida wala shaka yoyote, ana umbo tu kubwa, lakini si miaka, kwani ana kilo 78 pekee. Nafasi anayocheza ni midfielder, yani kiungo punda kweli kweli wa kupanda na kushuka. Huyu ni chuma juu ya chuma. Mguu wake wenye nguvu zaidi akiwa kiwanjani ni mguu wake wa kulia. Ana uwezo mzuri sana wa kushuti, anapiga pasi nzuri, lakini pia ana uwezo mzuri sana kwenye kuzuia na kuifanya timu ishambulie. Bila kusahau ni miongoni mwa wachezaji wenye spidi mno. Hivyo Young Africans kama watampata mchezaji huyu, basi watakuwa wamepata kitu kweli kweli, na ataongeza thamani kubwa kwenye timu hiyo ya Young Africans. Hakika Yanga wamedhamiria, hii ndiyo kusema udugu mala. Lakini katika kikosi cha Yanga tetesi ziko nyingi kweli kweli.
Mbali na mchezaji huyo anayefahamika kwa jina la Miki, Young Africans wanahitaji pia wachezaji wengine kwa lengo la kuboresha kikosi chao. Baadhi ya maoni kutoka kwa wachambuzi mbalimbali wanaeleza kwamba Young Africans walifanya sajili mbovu kuwahi kutokea dirisha kubwa la msimu huu, yani walisajili wachezaji wenye umri mkubwa wakashindwa kuongeza nishati bora kwenye timu yao, na sasa wanavuna kile ambacho walikipanda wenyewe, na ndiyo maana aushangai wala kushtushwa ukisikia Young Africans wanahusishwa na wachezaji wenye umri mdogo kama Kevin Nashon Maftal wa Singida Black Stars ambao inasemekana yeye na Yanga wameshamalizana. Atakuja katika klabu hiyo ya Yanga kwa kucheza kwa mkopo ndani ya muda wa miezi 6 pekee. Baada ya hapo Yanga wataamua kusuka ama kunyoa, kujenga ngenga ama kubomoa. Hapo ndipo watajua kwamba maharage mboga ama kiungio cha kande. Lakini taarifa nyingine zinamhusisha Offen Chikola, muuaji huyo ambaye pia aliwaumiza Young Africans mbabe kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Chikola uwezo wake si msimu huu tu, ikumbukwe hata msimu kabla msimu huu alifanya vyema sana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Dirisha kubwa la usajili Yanga walihusishwa naye, lakini mambo hayakuwa mazuri, mambo hayakwenda vile ambavyo Young Africans walikuwa wanataka, kwa maana walimpuuzia na kuona hafai. Lakini taarifa zinaeleza kwamba klabu hiyo ya Yanga imerejea tena kuhitaji saini ya Offen Chikola muda wowote ule, huenda tukamuona kwenye klabu ya Yanga. Taarifa pia za usajili zinakwenda mbali mno, zinamhusisha bwana mdogo ambaye pia alishawahi kupita kwenye klabu ya KMC, lakini pia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine bali Israel Patrick Mwenda. Mwenda ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana na yeye ameshamalizana na klabu ya Yanga. Mwenda ni miongoni mwa mabeki wa kulia wazuri mno, alikuwa anacheza vyema kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ubora wa Shomari Kapombe ulifanya Mwenda asionekane, na sasa inasemekana huenda akasajiliwa ndani ya dirisha dogo katika timu ya Yanga ili kuongeza nguvu upande anaocheza Kouassi Attohoula Yao, kwa sababu Kouassi ameonekana kupata majeraha mara kwa mara na hivyo kukosa mechi nyingi za ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano mengi ambayo Young Africans wanashiriki. Hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa, lakini taarifa kubwa niliyokuletea nyakati hizi ni usajili wa kukata na shoka, usajili ambao Young Africans wanaamini huenda ni utakuwa usajili bora mno kwenye eneo la kiungo baada ya Khalid Aucho kumaliza msimu huu na kutoendelea tena kwenye klabu ya Yanga. Lakini sasa Miki, je, anaweza kuwa sahihi kwenye kikosi cha Yanga? Tusubiri kuona, maana usajili ni kamali, lakini hii ni mali kweli kweli. Nisikilize mimi alafu niamini mimi, Miki ni mali kweli kweli. Anatokea Kongo. Wasifu wake nimlisha kwambia ya kwamba anatokea Saint Eloi Lupopo. Umri wake ni miaka 25, ana uzito wa kilo 78, lakini pia ni midfielder kweli kweli ya kukata na shoka. Mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia, yuko vizuri kwenye spidi, ana uwezo wa kutunza mali, kuzuia, kuanzisha mashambulizi na kufanya kazi zote za midfielder bora. Mimi naitwa Cisco, endelea kuwa nami ili nikuletee pia taarifa bora za usajili, nani anakwenda wapi, huku kuna nini cha msingi. Endelea tu kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa taarifa zote za habari bora za michezo na burudani. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Itoshe kusema wailalika masalam, kwa heri.